Themselves, the teachers of the law, they were exalting themselves in the marketplace, and God told them they will never inherit the kingdom of God.
Wale ambao walikuwa wakijiinua, walimu wa sheria walikuwa wakijiinua katika sehemu za sheria, na Yesu akawaambia
And Jesus warned us
hawatarithi ufalme wa mbingu. Na Yesu akaanza kuwakataza, usiwafate,
not to follow them. And they are not our fathers, they are not our leaders.
na wao si baba zetu, wao si viongozi wetu.
Our leader is our Lord Jesus Christ.
Kiongozi wetu ni Yesu Kristo.
Jesus is addressing these pastors.
Yesu anawahutubia
Wachungaji wa uongo.
the wrong pastors.
You have to listen the voice of Jesus Christ
Lazima usikize sauti ya Yesu,
from true preachers of the word of God.
yule ambaye anainena injili sahihi ya Yesu.
Hapo chini nasema ya kwamba
Downward it says,
wanaenda kwa nchi kavu
they go into the deserts, or they go into the deserts when preaching to the people.
na bahari wakihubiria watu, na mmoja akiokoka
And when one got saved,
wanamfanya mwana wa kuzimu mara mbili vile walivyo.
they multiply him 100 times the kid of the hell.
Ngalipenda tukasome hiyo verse. Tusome hiyo verse wapendwa. Verse kwa Kiswahili nasemaje?
Amen.
What does it say? Only that verse, because our time is up. Only that verse. Read. Luke, that is John chapter 10. Mahali tulikuwa tunasoma, tunahubiriwa. That next verse, what does it say? Na pastor hakufika hapo kwa sababu ya muda. Umejua ni verse gani? Nastahili kuwa 20. Bwana anaongelesha hawa waandishi wa sheria na Mafarisayo.
Wanafiki, kwa kuwa mnawafungia watu ufalme wa mbinguni,
Wanafungia watu ufalme wa mbinguni.
ninyi wenyewe hamuingii,
Hao wachungaji wenyewe hawaingii.
wala wanaoingia hamuwaachi waingie.
Hata wale wanataka kuingia hawataki waokoke.
Amen. 14. Ole wenu waandishi na Mafarisayo, wanafiki, kwa kuwa mnakula nyumba za wajane,
Okay.
na kwa unafiki mnasali sala ndefu.
Rimasaya, hallelujah, he he he. Ati tunaenda kwa nabii
Kwa
wa zaidi.
ole wenu waandishi na Mafarisayo, wanafiki, kwa kuwa mnazunguka katika bahari.
Hiyo ni verse ngapi sasa?
15.
15. Hiyo ndio nilikuwa nataka.
Amen. Ole wenu waandishi na Mafarisayo, wanafiki, kwa kuwa mnazunguka katika bahari na nchi kavu ili kumfanya mtu mmoja kuwa mwongofu, na akiisha kufanyika mnamfanya kuwa mwana wa Jehanamu
Jesus.
mara mbili zaidi kuliko ninyi wenyewe.
Wapendwa, wapendwa, last week tulikuwa tumeenda State House. All the pastors walikuwa State House. Na sababu iliwafanya kwenda, mnakumbuka nikiwatangazia December sheria imetolewa, hata identification card kila mtu atakuwa nayo na register and everything. Hatusemi asiendelee, secretary watafanya. Lakini president mwenyewe alikataa hiyo sheria. Zimekataliwa na wale watu ambao walikuwa wanaona ya kwamba sasa kanisa inaelekea wapi. President mwenyewe last week alituambia kwamba hiyo imekataliwa. Sasa sheria itakuwa ni kulingana na vile sisi wachungaji tutakaa chini tuone vile tutasaidia Pastor Kanyari, kwa sababu hiyo yote ilitokana na helicopter na Pastor Kanyari. Hao ndio walifanya hizo sheria ziwekwe. Bwana asifiwe. Lakini siku ya leo injili ndio hiyo. Amen. Wapendwa, huu ni wakati wa msamaha, kuambia Pastor Kanyari yenyewe karibu tuteseke, but tunakusamea na tuko tayari tukusaidie, tukucorrect mahali ulienda wrong na mahali sisi unaona tukienda wrong. Kama president mwenyewe alisema isamehewe, wewe ni nani ukose kusamea huyu?